Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Jambo Afrika, jambo mashabiki zangu, na hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua, na simulizi yenu nzuri kabisa inaitwa Kisu cha Muuaji. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pale chini katika chaneli yako ya Habi Mastory. Tuliishia pale ndio kwamba Justini anapewa pongezi ama watu ama yeye kama yeye anasema ndani ya moyo wake kwamba nashukuru sana kwamba wewe umekubali hichi chakula. Yule mwanamke alimwambia Justini, kuna sehemu ya kukoga? Justini akashangaa, wewe unatakaje kukoga? Wakati wewe humu ndani umekuja ndo mgeni unataka kukoga, kwani umefanya kitu gani kizito ama umefanya kitu gani ambacho mimi sijui? Justini anamuuliza yule mwanamke. Mwanamke yule anacheka na kumwambia, kwani wewe ni mshamba sana ama wewe ni mtu wa design gani? Mimi nimekwambia nionyeshe choo wapi ambapo unapokoga. Justini akachukua kopo lile la kuogea na yani kopo la chooni, akateka na maji vile vile, akamwambia twende nikakuonyeshe huku choo. Kiukweli choo cha Justini anakwambia kwamba unatelemka na ngazi unapandisha, baada ya kupandisha juu ndo kuna choo, na hicho choo kimezibwa tu na mama viloba. Justini anakwambia yule mwanamke baada ya kuonyeshwa kile choo anakwambia hata hamu ya kuoga tena hakuwa naye. Lakini Justini akamwambia, wewe si ulitaka choo, mimi ndo nimekuonyesha vyoo vyetu. Kiukweli yule mwanamke alivaa ngozi ya kiujasiri ama roho ya kiujasiri, alikwenda na akakoga. Baada ya kumaliza kuoga anamwambia, haya kwangu mimi ni mambo madogo, nishakoga sana bwenini huko mavyoo kama haya. Justini anasema kwamba yule mwanamke Suzi alirudi paka ndani. Kitendo cha kurudi paka ndani, Justini anakwambia alilala naye. Alilala naye kuanzia ule usiku wote, na unakumbuka muda sasa ushakwenda. Na baada ya kwenda ule muda, mida kama ya saa 10 hivi, yule mwanamke kila akimtizama Justini, Justini hana nguvu. Sio kwamba hana nguvu gani, yule mwanamke alimpapasa sana na kukuta Justini yeye kumbe hawezi kufanya lile tendo la ndoa ama hana nguvu za kiume, labda niseme hivyo ndio utanielewa vizuri. Justini yeye alikuwa anamwambia yule mwanamke, mimi nashangaa leo tu ndio imeanza kufanya hivi kwamba haitaki, ni kwa nini? Mwanamke bado aliendelea kumng'ang'aniza, mimi siwezi kuondoka hapa na wala siwezi kukuelewa kama hujafanya mapenzi na mimi. Mimi paka nimeacha shughuli zangu kuja paka kwako, mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Justini anakwambia yeye alipata fedheha sana, tena alistaabishwa sana kwa nini jambo hilo alikutendeka. Ilipofika asubuhi majira kama ya saa 2, mwanamke aling'ang'aniza tena ili apate kufanya naye mapenzi, lakini haikuwezekana. Justini alijiuliza maswali mengi na alivaa akachukua taulo akaenda paka kwenye kiti, akawa ameinama hivi ama amekaa, lakini mikono yake ameshikilia kichwa na kusikitika, huku akiwa anajipiga piga, kwa nini imekuwa jambo hili? Kwa nini Mungu unataka kunifanyisha mimi nipate aibu juu ya jambo hili? Yule mwanamke alinyanyuka pale katika kile kitanda kama jinsi alivyozaliwa na kumsogelea, lakini wapi, Justini anakwambia hakuna kitu chochote kilichoendelea. Mwanamke alilia sana, alilia anakwambia kama masaa mawili, lakini baada ya kutoka hapo na akasema, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na iwe mwanzo na mwisho kukuona katika ofisi ya babangu. Anakwambia Justini kwamba yani baada ya furaha tena kuna kuwa huzuni, yani kazi ndio nafukuzwa ama imekuwa vipi? Anakwambia yule mwanamke alivaa nguo zake. Baada ya kuvaa nguo zake akaenda paka sehemu ile ya parking alipopaki ile gari, na kweli alikuta kama ilivyo, akamlipa mlinzi hela yake na yeye akachukua gari lake akaondoka. Anakwambia Justini hajakwenda kazini kama wiki 2, bosi wake akampigia simu, kwa nini? Kwa nini wewe? Kwa nini hujaja kazini? Justini yeye akasema kwamba mimi sijaja kazini, nilikuwa naumwa. Anasema leo hiyo natakika uje kazini. Justini basi moja kwa moja alivaa nguo zake na kwenda paka kazini. Kipindi amefika pale kazini, yule bosi wake akaandaa vitu, akamwambia leo hii nataka vipikwe vyakula hivi, wape watu wengine.
Kipindi anaongea hivyo na yule msichana ndo anatokea. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 7. Saruti sana kwenu nyinyi.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.